Taarifa kwa umma kuhusu pingamizi dhidi ya wagombea wa kiti cha rais kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Leo tarehe 26 Agosti mwaka huu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imepokea pingamizi kutoka kwa Tundu Antipas Mughwai Lissu, mgombea wa kiti cha rais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 39 kanuni ndogo ya 5 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020, baada ya kupokea pingamizi dhidi ya wagombea hao, imewataarifu wawekewa pingamizi mapema iwezekanavyo na wahusika wamewasilisha utetezi wao. Pingamizi dhidi ya mgombea wa CUF ni kwamba hakurudisha fomu za uteuzi kwa mujibu wa masharti yaliyowekwa na sheria. Tume baada ya kupitia sababu za pingamizi pamoja na utetezi uliotolewa imejiridhisha kuwa Profesa Ibrahimu Haruna Lipumba amerejesha fomu zake kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hivyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imejiridhisha kwamba pingamizi halina msingi wa kisheria na imelitupilia mbali. Kwa maana hiyo, Profesa Ibrahimu Haruna Lipumba anaendelea kuwa mgombea halali wa kiti cha rais kupitia Chama cha Wananchi CUF. Pingamizi dhidi ya mgombea wa CCM. Mleta pingamizi anadai kwamba mgombea kiti cha rais kwa tiketi ya CCM hakuambatisha picha kwenye fomu ya uteuzi. 2, hakurudisha fomu ya uteuzi kwa mujibu wa masharti yaliyowekwa na sheria. Tume baada ya kupitia sababu za pingamizi zote mbili kwa pamoja na utetezi uliotolewa imejiridhisha kuwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mgombea wa kiti cha rais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, amerejesha fomu zake ambazo zimeambatishwa pamoja na picha kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hivyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imejiridhisha kwamba pingamizi hizo hazina msingi wa kisheria na imezitupilia mbali. Kwa maana hiyo, Dr. John Pombe Joseph Magufuli anaendelea kuwa mgombea halali wa kiti cha rais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa mujibu wa kanuni ya 39 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020, sababu za uamuzi huu wa tume watapewa kwa maandishi aliyeweka na wale waliowekewa pingamizi. Kwa msingi wa uamuzi huu, vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi mkuu wa kiti cha rais na makamu wa rais kwenye uchaguzi wa mwaka huu vinabaki kuwa 15. Imetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Asanteni kwa kunisikiliza.